Mambo yanaendelea kuwa mazuri bila jezi nyeusi, bila Faisali, wananchi wanaendelea kutetema.
Yaani unapoambiwa Young Africans ujue ni taasisi, na ni taasisi kubwa sana ambayo kwenye bara letu la Afrika watu wengi wanatafuta taasisi kubwa kama Young Africans. Panapokosekana mchezaji yoyote Young Africans, wala huwezi kutuona tuna presha kubwa. Kwa hiyo kwetu sisi hichi kilichotokea leo, tumeshinda mechi ambayo tunahitaji pointi 3 muhimu kwenda kwenye kuchukua title msimu huu kwenye ligi yetu ya ligi kuu Tanzania bara. Leo tumefanya kitu kikubwa ambacho hatuhofii mtu yeyote kukosekana kwenye Yanga. Leo amekosekana Faisal Salum, wanaona hapa kwamba leo litakuwa pengo. Walitaka kutuvuruga sisi mashabiki, lakini hatujavurugika. Tumechukua alama 3 pale tulipoishia mechi ya kwanza 2-2. Leo tumeongeza chuma ya 3. Wachomoe kama wanaweza kuchomoa mpaka muda huu.
Profesa Nabi anaendelea kuonesha umasta wake, anafanya sabu ya Faridi, anaingia na Tuisila Kisinda, anaweka goli la ushindi.
Ngoja nini? Ngoja. Nani? Ngoja. Nani?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho sisi tunaweza tukaumia mashabiki wa Yanga ni kuondoka kwa Profesa Nabi katika kipindi hiki cha hivi karibuni. Sio mchezaji yoyote. Mchezaji yoyote anaweza akaondoka Yanga, sisi tusiumie, ila akiondoka Profesa kwa aina ya mpira tunaocheza sisi tunamfunga yoyote, lakini Profesa akiondoka tunaweza tukaumia kwa muda mfupi, lakini tukawa na mwendelezo bora. Hakuna mtu yoyote anaweza kutuzuia sisi. Mwache kwanza. Yoyote anaweza, wewe unataka kuongea nini mbele yangu mimi? Mshike mtoto.
Bwana, Godi, mpira sio adui Godi.
Mimi
Bwana, watani wanaendelea kutanua wigo, wamekuacha pointi 9 ujue.
bwana ndio.
Unasemaje?
Mimi cha kwanza sina wasiwasi. Unajua hata baba
Kwanza kabla yote muulize ngoja, kabla yote muulize nimemwacha alama ngapi mpaka
Bwana, umeacha alama ngapi?
bwana hizo sijui ni 9 sasa hivi.
9.
Ya, kwa sababu cha kwanza sina wasiwasi, sababu hata baba akitoka kwenye nyumba akirudi watoto wanafurahia baba amefanyaje, amerudi, sababu kuna vitu atakuwa amerudi navyo, umeona. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Hawa nimewatanguliza na baskeli ya miti tunaita ngongongo. Kwa hiyo tunaita ngongongo. Kwa hiyo
Mimi naongea na huyu, namuuliza mwenyewe. Wewe Sikolo, unategemea tumekuacha alama 9 kwenye ligi hii? Tumecheza mechi 49, tumepoteza mchezo mmoja kwenye mechi 50. Unategemea tutapoteza mechi 2?
Sikiliza, sio mbili tu. Mimi nina uhakika watapoteza mechi zaidi ya mechi kwa sababu
Kwa nani? Kwa nani?
nani na nani?
Kwa nani?
Mechi yoyote nani? Mechi zote
Ya akili ya kawaida. Nisikilize vizuri.
mpaka sasa hivi wamebakisha mechi 13, 12. Wamebakisha 12. Kwa hizo 12 walizobakiza watashinda kama 5 6, umeona, zilizobaki hizo sisi tuna uhakika. Lakini mtani
Kwa nini
Nisikilize. Niachie mimi. Kwenye mechi 50 tumefungwa mechi moja. Zimebaki mechi 13. Una uhakika gani sisi tunaweza tukafungwa mechi 3?
Kwa sababu mimi ni mtu wa football na najua mapengo ya mpengo ulipotokea.
Hesabu hizi ni hesabu za chizi.
Umeona?
Nisikilize.
Sehemu iliyopungua wamemkopa mtu wao.
Hesabu hizi ni hesabu za chizi. Nisikilize mjomba. Kama umesoma elimu nzuri, kwenye mechi 50 Yanga akapoteza mchezo mmoja.
Yes.
Zimebaki mechi 12 kumalizika kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Alafu na atapoteza.
Huwezi kuwa na akili ya kawaida. Akili ya kawaida achana na akili ya kikolo. Mimi nazungumzia akili ya kawaida ya kibinadamu. Huwezi kusema kwenye mechi 12 Yanga atapoteza mechi 3. Hiyo ni akili ya kikolo. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia huyu ndugu yangu ajue, akae akijue kwenye ligi swala la ubingwa limeishia leo.
Tena
Yaani limeisha.
na nafasi yake ile ile.
Yaani ukitaka kujua Yanga ni bingwa msimu huu, ukitaka kujua Yanga ni bingwa msimu huu, mechi inaisha leo. Kwa timu yao umesajili Kingunge Gomba Limwiru, huwezi kushabikia Yanga anaweza akapoteza kombe kwa mchezaji wako Kingunge Gomba Limwiru.
Bana, kwanza tumsikie na wewe. Umekubali mbio za ubingwa zimeishia hapa?
Yaani ni sawa sana mtu anapiga makofi afu kuna giza mtu amuone. Ndio hawa sasa. Kwa sababu mimi nina uhakika ubingwa kwa Simba bado uko pale pale. Yaani nawaambia tabu iko pale pale. Sababu Simba ubingwa sisi tuna uhakika nao.
Labda Mapinduzi.
Mechi tulizobakiza
Labda Mapinduzi.
hatuache hata hii moja, na nina uhakika ubingwa tunachukua na tunaendelea kusajili na kuna vyuma vipya tunavishusha.
Akagombania Ndondo Cup. Nachoweza kumwambia mimi huyu, labda Ndondo Cup au Mapinduzi, lakini ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na FA hasa sio yeye, siongei na yeye, mimi naongea na wenzie.
Labda tusiwepo.
Hapa leo ni sherehe, kazaliwa Masiha.
Mimi
Unanielewa?
Yes.
Leo amezaliwa Masiha, amezaliwa Yesu Kristo Nazareti.
Yes. Yes. Yes.
Leo tumempa zawadi Yesu. Hii zawadi sio yako wewe, hii haikuhusu. Leo tumempa zawadi Yesu ambaye ni birthday yake ya kuzaliwa mwana wa Mungu. Leo tumejaziwa minyama kwenye pilau.
Godi, hapo hapo tuendelee Godi. Ukitazama Young Africans sasa hivi anasakata ni Faisal. Wengine wanataka arudi, wengine wanataka aende. Viongozi wanasema bado ni mchezaji wenu. Nyewe wananchi mna sababu kijana kashawaaga.
Njoo nikwambie kitu kimoja.
Mimi ngoja nimsaidie. Ngoja nimsaidie.
Tulia. Wewe una sio kwanza, una haki ya kumwongelea Faisal, sio mchezaji wako wala haendi nyumbani kwako. Nataweza kumwambia huyu jamaa kwanza atulie. Faisal ni mchezaji wa Yanga, wala haendi nyumbani kwake wala haendi Simba. Kwa hiyo huyu hana haki ya kumwongelea Faisal. Mwenye haki ya kumwongelea Faisal ni sisi wananchi. Sasa nakueleza wewe, kawaambie na wengine. Faisal kakubali milioni 15 ya mshahara, kakubali milioni 200 ya signing fee. Faisal ni mchezaji wa Yanga mpaka 2024 na huu mkataba ambao anaenda kuongezewa sasa hivi atakaa mpaka 2030. Sisi ndio tutakaomuuza Faisal Barcelona, sisi ndio tutakaomuuza Faisal Bayern Munich.
Sawa, Godi, ngoja nikwambie kitu. Bwana jana Saido katambulishwa. Kwenye maongezi yake anasemaje? Yeye tangu akiwa mdogo, akiwa kwao Bujumbura, akiwa mtoto mtoto ni Simba damu na ndoto yake kucheza Simba. Unasemaje?
Sawa, nisikilize vizuri. Sawa, nataka unielewe.
Wenyewe mlikuwa mnamforce.
Nisikilize mimi. Naizungumzia Yanga. Faisal unapomwona wewe anatoka katoka Zanzibar kaja Tanzania bara, anataka kwenda Ulaya. Saido Ntibazonkiza katoka Ulaya kaja Yanga, anaendelea kwenda polini. Ndio maana kaenda Geita, akitoka Geita anaenda Simba, anaenda kutokomea. Saido anamaliza mpira wake. Saido ni mstaafu. Faisal sio maji ya jioni. Faisal ametoka Zanzibar kaja Yanga, anategemea kwenda Manchester, Real Madrid, Barcelona huko. Saido ni anazeeka, anamalizia mpira wake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuanza kumdiscuss Saido, na ndio maana unaona nchi nzima kwa siku ya jana discuss kubwa ya nchi hii ni Feisal Salum Feitoto kutoka Young Africans. Saido amesajiliwa na Simba. Kuna mtu anajadili? Hakuna mtu anajadili. Timu kubwa inaendelea kuwa ndo habari ya mjini, na timu ndogo hata kama watasajili mtu leo, kesho, leo wamemuongeza mkataba Inonga. Kuna habari ya mjini hapa? Habari ya mjini ni Faisal kutoka Young Africans, sio wachezaji wao.
Sawa, tumalize na hili Godi. Tumalize sauti, najua una furaha kweli kweli. Vita sasa ya ufungaji bora nayo imeanza kuonekana kama mambo yanaendelea kuwa magumu. Mayele anaendelea kutetema.
Chuma ya 14 leo tunazungumzia mwamba wao ambao wanaamini ni mchezaji wao ambaye anaweza kuwafungia magoli.
Mwamba.
Kaishia na goli 10 ambazo, nisikilize vizuri, goli 10 amozo ameishia nazo Lusajo. Tofauti ya Lusajo na mchezaji wao Moses Phiri ni daraja moja. Lusajo na Moses Phiri ni daraja moja, lakini kwetu sisi hakuna tatizo panapokuwa na Fiston Kalala Mayele Predator. Na msimu huu hii chuma ya 14 mwaka msimu ulioisha kamaliza na goli 16, bado chuma mbili avunje rekodi ya msimu ulioisha.
Mimi nimemsikiliza.
Ushauri ni bure, mshauri jamani atakushauri.
Ushauri ambao ni mmoja tu, huu ni mwaka ambao unaenda kumalizika 2022.
Yes.
Mjomba, una uhalali wa kubaki Simba.
Vua jezi.
Hii ni timu ya ovyo, achana nayo. Kuwa mwanachama wa Yanga ni kitu kidogo tu. Simsikize mjomba. Unaona hizi kadi hizi? Unaona hizi kadi hizi? Kujiunga.
Onyesha kadi.
Bure.
Sijabeba wallet, sijabeba wallet, sina wallet,
Onyesha kadi.
Shika.
kadi ningebeba.
Shika.
Mimi siwezi, chukua mama.
Chukua moja.
Hapo ukinikata natoka damu. Damu ina rangi gani? Nyekundu. Damu ina rangi gani? Wewe ukikata natoka damu nyekundu. Hasa stori za wazee. Mimi naongea, mimi naishi kwenye uhalisia wangu.
Nionyeshe. Kikate nene.
Naishi kwenye uhalisia wangu.
Una uhalisia.
Mimi ni Msimbazi, Msimbazi damu.
Una uhalisia.
Kwa hiyo mimi anachokiongea huyu anaongea sana, lakini mimi naongea uhakika kwamba wewe waache ongea leo si birthday.
Timu ni baba. Timu ni baba. Timu ni baba.
Wameamua kutoa Tigo Pesa, umeona wapate ushindi wa birthday. Umeona hiyo ni Tigo Pesa. Kwa hiyo mimi nina uhakika, nina uhakika. Nina uhakika
Mshindi wa birthday wewe mbona aliushindwa?
Kwenye nchi unaweza ukawa na hela ila huna matumizi. Bakhresa ana hela ila hela yake anatumia kwenye sadaka. Hela ya sadaka ni ndogo sana msikitini, lakini kwenye nchi ukiwa na hela matumizi yake ni kwamba kama una Feisal Salum mbakize.
Bwana Godi, mimi niseme asante, tukutane wakati mwingine.
Haina neno.